Gani?
Ya, mi naitwa Shabani Idi Muya, natokea mtaa wa Ndumbwi, mjumbe pia wa serikali ya mtaa, kamati ya mtaa inayomaliza muda wake hivi karibuni.
Okay. Okay.
Yeah.
Natamani tujifunze na kufahamu kutokea kwako kuelekea chaguzi za serikali ya mitaa, ushiriki wa wanawake ukoje?
Nashukuru kwamba umeweza kusema kwamba ushiriki wa wanawake hasa kwenye huu mtaa wetu ni mkubwa na wamehamasika, na mimi kama mbaba ningependa zaidi 50 kwa 50 itimie, ianzie kwenye level ya serikali za mitaa. Kuna nafasi mbalimbali, kuna nafasi za mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Wanawake na washauri wawe miongoni mwa wagombea, lakini kuna kamati ya mtaa ina wajumbe watano, wawili ni kapo maalum kwa ajili ya kina mama. Kwa hiyo ni moja kwa moja ni ya kwao. Lakini pia kwenye ile ya wale watu watatu nilikuwa natamani mtaa ifikie hatua wajumbe wote wakawa kina mama, ifikie siku mtaa mzima mwenyekiti mwanamke, wajumbe wale watano kina mama. Hii ni kuonesha kumsapoti Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kweli utendaji wake umeadapt mpaka huko chini.
Okay.
Yeah.
Na namna ukiangalia tofauti ya mtaa wako na mitaa mingine, ushiriki wa wanawake ukoje?
Tofauti ya mtaa wangu na mitaa mingine, ushiriki wa wanawake kwangu naweza nikasema ushiriki wa wanawake na uko mkubwa. Mwenyekiti ni mwanamke, wajumbe wawili wanawake, unaona bwana. Kwa hiyo maanake mitaa mingine unaweza ukakuta wanawake tu wawili, lakini mwenyekiti mwanamume, lakini kwangu ushiriki wa wanawake uko mkubwa sana.
Okay. Kwa nafasi hizo kama mwanaume ambaye upo kwenye nafasi ya uongozi, unafanyaje kazi kwa uhuru ukiwa na wanawake?
Mimi nafanya kazi kwa uhuru nikiwa na wanawake. Kwanza mwanamke ni mwepesi kikosea ukamkosoa. Na anajisikia sawa, anajua kwamba ni mimi wajibu wangu kukosolewa au kuelekezwa na mwanamume au na mtu yoyote. Lakini ukifanya na mwanamume mwenzio mwingine unaweza ukaamua kumkosoa akaona kama vile unamkosea. Kwa hiyo mimi kwangu kufanya kazi na mwanamke najisikia raha sana, kwa sababu ni wepesi kuomba kujua na ni wepesi kujua.
Lakini kwenye vilinge vya wababa hali inakuwaje wewe kama mwanaume ambaye uko kwenye nafasi hiyo na ukizungukwa na wanawake? Hali ikoje katika jamii, mtazamo wao?
Mtazamo wao uko chanya, wanasema kina mama sasa hivi wamebadilika. Unafanya nao na bado busara zako kama baba ziko pale pale, hujabadilika. Unafanya na wanawake lakini hujabadilika.
Okay.
Kwa hiyo naona kama ni sahihi.
Okay, namna gani mnahamasisha watu kuchukua fomu kwa ajili ya kuweza kugombea hususan wanawake?
Wanawake tunawahamasisha kwenye kongamano mbalimbali kama hivi, kwenye vikao vya kawaida, kwenye majumuiya huko tunawaambia jamani, kina mama ni wakati wenu, gombeni nafasi mbalimbali. Wengine wanasema mimi sitaweza kweli, nitaweza? Waambia hapana, kama Suluhu Hassan ameweza, wewe unashindwaje? Kwa hiyo tunawahamasisha.
Okay. Siku ya leo kwenye family group umejifunza nini na umepata nini kutoka kwa wanawake hao?
Siku ya leo kwenye family group nimejifunza vitu vingi. Kimoja kwanza nimeona kwamba kumbe kina mama wanaweza kutafutana na kushirikishana na baadaye kuunda kikundi kimoja kinachojulikana. Kwa hiyo nimeona kwamba kina mama nao wanaweza, badala ya zamani tukitegemea kina mama kusanya nini, kujikusanya, lakini wameamua kujikusanya wenyewe na wakajihamasisha, wakatengeneza malengo yao.
Okay.
Kwa hiyo ni sisi kazi yetu kama kina baba sasa kuwasupport hayo malengo.
Okay, kuelekea chaguzi za serikali ya mitaa, rai kwa wanawake na Watanzania, ushauri wako, maoni, nini wazingatie na ili kuelekea hizo chaguzi kukawa imara zaidi?
Kuelekea chaguzi za serikali za mtaa, mimi nawashauri kina mama. Mama anaweza, lakini pia ikitokea baba, nguvu ya jeshi kubwa ni kina mama. Kwa hiyo ikitokea baba naye pia kina mama wamsapoti baba kwenye nguvu ya serikali ya mtaa. Lakini ikitokea mama pia apewe nguvu, asapotiwe. Yeah.
Okay, asante, shukrani sana.
Asante sana.